Bwana, mambo vipi? Na leo katika burudani nimekuletea stori ya mwanamama aitwaye Zari. Kama tunavyojua siku ya leo ametimiza miaka 40, though she looks too young to be 40. Mwanamama huyu alijizolea umaarufu mkubwa kutokana na mafanikio na utajiri wake, Zari the Boss Lady. Leo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa huko nchini Uganda. Zari amepost picha yake katika ukurasa wake wa Instagram leo na kuandika "Looks 18 feels 14 act 8", ambapo ukijumlisha namba hizo alizoandika unapata umri aliotimiza leo ambao ni miaka 40. Jina lake halisi ni Zarinah Hassan na alizaliwa nchini Uganda Septemba 23, 1983 na alikuwa katika mji wa Jinja nchini humo. Alisoma shule ya msingi na baadaye kusoma shule ya sekondari ya wasichana ya Jinja, na baada ya kumaliza masomo yake ya sekondari alihamia mji mkuu wa nchi hiyo Kampala na kuanza kufanya kazi zake za mziki kwa kutoa burudani maeneo mbalimbali ya starehe mjini humo. Baadaye aliweza kuhamia jijini London kwa ajili ya kusomea stashahada ya masuala ya urembo, yani cosmetology. Zari alianza kupenda mziki kuanzia akiwa shule ya msingi ambapo alitoa burudani kwenye hafla mbalimbali zilizokuwa zikiandaliwa na wafanyakazi wa shuleni kwao. Ingawa alizaliwa katika familia ya Kiislamu, lakini hilo halikumzuia kuendelea na mziki, na mwaka 2007 alifanikiwa kutoa nyimbo yake ya kwanza iliyokwenda kwa jina la Oliwange, ambao ulifanya vizuri na kumfanya apokee tuzo za Channel O ya video bora ya mziki wa msanii bora Afrika Mashariki mwaka 2008. Alifanikiwa tena kupata tuzo ya Diva katika kitengo cha diaspora mwaka 2009, na hii ilimpa nguvu zaidi katika mziki aliyokuwa anaufanya. Alipata kuolewa na kijana aliyeitwa Ivan na walifanikiwa kupata watoto watatu wa kiume. Zari na mumewe walimiliki shule ya Brooklyn City iliyopo nchini Afrika Kusini, na baadaye iliripotiwa kuwa mumewe Ivan alikuwa akimfanyia unyanyasaji wa kijinsia na mwanamama huyo aliamua kuachana na mumewe, na ndipo alipokutana na mwanamuziki maarufu Tanzania Diamond Platnumz na kufanikiwa kupata naye tena watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan Dangote. Walikuwa pamoja kwa miaka 2 na baadaye kutengana kutokana na chanzo kuwa Diamond hakuwa mwaminifu kwenye mahusiano hayo. Wengi husema mwanamama huyo anayemiliki poa biashara mbalimbali mara kadhaa hupenda kujionyesha kwenye mitandao ili kupata umaarufu, lakini amekuwa akikanusha na kusema kuwa umaarufu ndio unamfuata yeye. Story imeandaliwa na kusomwa na mimi Faith James, na usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook at Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Faith James.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 17 49 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.
Bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.